Ni wakati wa kula gumzo na Mboga za Majani Crew wakishirikiana na BK Productions, Mfalme Yusuf,
Jua bwana, watoto wakizaliwa hawatakuwa na makeup bro.
Wanasamba the Poet
Enda side ya Eastern. Mrembo, mrembo maembe.
na msimamizi wa kipindi MC Tala.
Nimepatana hapa hivi na Mkenya Mtanzania hapa hivi, tutakuwa tunajadili kuhusu mapenzi hapa hivi. Oya oya oya, mboga za majani hapa hivi mawocha, tunakwambia niko leo mtaa tu ndani na nimepatana hapa hivi na Mkenya Mtanzania hapa hivi, tutakuwa tunajadili kuhusu mapenzi. Wacha tuanze na Mkenya. Nyinyi mwachukulia vipi mapenzi?
Mapenzi huku Kenya. Mrembo bora unajua penye anatoka. Sasa mrembo maybe anatoka Central. Mrembo shape ya waru. Mrembo amepepa. Enda side ya Eastern. Mrembo, mrembo maembe. Mrembo. Hii. Tunda Western sasa. Huko nakwambia pana. Huku Kenya pana mrembo ni mrembo. Sura si sura, shape si shape. Mrembo ameumbwa akaumbika, shape ya makalio na kaa ukali my friend.
Sasa nyinyi kama Wakenya mwachukulia tu sura, tabia yote sawa.
Mrembo bora ni mrembo. Bora ni mrembo na amebeba.
Hebu tuvuke mipaka tuingie Tanzania. Watanzania wanasema vipi kuhusu tabia ama sura za kiwarembo? Mwapenda nini?
Kwanza kabisa ndugu, nashukuru kwa hilo swali. Na vipi nyumbani, wako salama kwenu?
Nyumbani wako salama?
Tanzania pia hali shwari, sherehe sherehe tu za kupigana na corona, ni za kumaliza corona yani, na huku Magufuli baba lao akitusaidia. Tukirudi kwa swali lako baba, mimi nashukuru sana manake ukifika katika mapenzi bro, acha nikwambie, sisi tuangalia sura na demu na tabia zake za mamake, yani amepewa nyumbani bwana. Demu ukimwangalia hips baba, hips kama ndo sijui parachichi yani. Demu akivalia barakoa bado unasikia kumpiga busu yani. Yani kama ndo ushaona lips zake, uelewa? Yaani ukiangalia demu yani unafurahia tu, yani kando unataka saa kudondosha huku chini.
Kudondosha.
Trouser ni kama round tent, waelewa? Eh? Katika janga hili la corona hatutambui brother, iwe sijui ndio social distance nini, tayari saizi tushasherekea. Warembo tunawaona washatokeza ndani ya manyumba yao, saizi tunakatia yani, waelewa? Tunatongoza yani. Sura na tabia, wacha nikueleweshe sasa hapo. Sura muhimu bro. Sura tunapatia asilimia 70, tabia asilimia 30, waelewa? Tabia utaelekezana mjomba, vipi? Kwani sura bwana, sura utaelekeza vipi?
Lakini sura?
Hata kuna mademu wakipaka makeup. Jua bwana, watoto wakizaliwa hawatakuwa na makeup bro. Watoto watazaliwa sura za mjomba wao, utafanya nini? Watoto wanatembea huku nje wanatisha. Sasa uko na demu rembo brother.
Si kwa nimemalizia moja.
Yeah.
Tuko na slogan huku Kenya. Mrembo ni sura, tabia tutatumia sana.
Sasa hapo bwana umenisapoti.
Sawa?
Na sasa wakati huu ambao corona sasa imekuwa nyingi, mmefungiwa kama Wakenya, hamna ile social mlikuwa mnayo tu kawaida pale. Wakati huu mnakupa jina hii mambo.
Sasa hii unajua mambo ya curfew imeleta shida kiasi, lakini vitu ni chini ya wapa. Unaona? Unatafuta mrembo chini ya wapa. Mrembo unangoja, unajua saa hii curfew imesongeshwa. Sasa mrembo unatoka masaa kama saa 12 hapo. Akienda kisiagi, akienda soko kutafuta sapa, hapo ndio unapata mrembo huku Kenya. Lakini naendelea kusema mrembo ni sura, tabia tutatumia sana.
Safi safi safi, umekuwa ukitazama mboga za majani kutoka mtaa mtaa ndani. Tutakuwa tukisonga mbele na tukuletea tu makala mengi mengi mengi.